Ifuatayo ni sehemu ya hotuba ya makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris aliyotoa tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023 katika ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam alipoitembelea Tanzania.
And the Biden-Harris administration is committed to strengthening this relationship going forward. Today we will discuss many topics. We have discussed a few already.
Na utawala wa Biden umejitolea kuimarisha ushirikiano ili usonge mbele.
But the topics we will continue to discuss include the issue, as you have raised, of democracy and good governance.
Leo tutajadili mada nyingi, tayari tumeshajadili chache, lakini mada ambazo tutaendelea kujadili ikiwemo swala ulilolianzisha la demokrasia na utawala bora.
We will discuss and continue to discuss the issue of long-term economic growth for Tanzania, the climate crisis, and then regional and global challenges.
Tutajadili na kuendelea kujadili swala la ukuaji wa muda mrefu wa uchumi kwa Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi na kisha changamoto za kikanda na dunia.
On the subject of democracy and good governance, as I said in Ghana, polling tells us the vast majority of Africans support democracy over other forms of government.
Katika mada ya demokrasia na utawala bora, kama nilivyosema nchini Ghana, vituo vya kupigia kura vinatuonyesha kuwa Waafrika wengi wanaunga mkono demokrasia zaidi kuliko mifumo mingine ya serikali.
This reflects a shared desire between us. And the United States will continue to work alongside democratic governments in support of democratic aspirations and the democratic aspirations in particular of the people of this continent.
Hii inaakisi uwiano wa shauku kati yetu. Na Marekani itaendelea kuwa bega kwa bega na serikali za kidemokrasia katika kuunga mkono matamanio ya kidemokrasia hasa kwa watu wa bara hili.
Madam President, under your leadership, Tanzania has taken important and meaningful steps, and President Joe Biden and I applaud you.
Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako Tanzania imechukua umuhimu na hatua za maana.
You have been open to working with the political opposition.
Rais Biden na mimi tunakupongeza.
We have discussed that.
Umekuwa ukifanya kazi na upinzani, tumelijadili hilo.
You have lifted the ban on political party public rallies.
Umeondoa vizuizi vya mikutano ya hadhara.
You worked to improve the freedom of the press.
Umeboresha uhuru wa vyombo vya habari, na jana tu ulishiriki kama ulivyosema kwenye mkutano wa demokrasia.
And just yesterday, you participated, as you mentioned, in the Summit for Democracy.
Katika mada ya ukuaji wa uchumi, utawala bora unaotabirika, utulivu na utawala wa sheria wenye kuwezesha uwekezaji wa biashara.
On the subject of economic growth, good governance delivers predictability, stability, and rule of law, which businesses need to invest.
Kufanya kazi kwa pamoja ndio lengo letu ili kuongeza uwekezaji wa uchumi Tanzania na kuimarisha ushirika wa kiuchumi.
Working together, it is our shared goal to increase economic investment in Tanzania and strengthen our economic ties.
Kwa kufanya hivyo, nawiwa kutengeneza mlolongo wa mipango mipya wa kusafirisha, kuongeza bidhaa.
To do so, I am pleased to announce a series of new initiatives.
Benki itasaini kiasi kadhaa na Tanzania ambacho kitawezesha hadi kufikia hadi dola za Kimarekani milioni 500 kwa Tanzania katika maeneo ya usafirishaji, miundombinu, teknolojia ya kidijitali na nishati safi.
One, the Export-Import Bank will sign an MOU with Tanzania, which will facilitate up to $500 million in U.S. exports to Tanzania in the areas of transportation, infrastructure, digital technology, and clean energy projects.
Mbili, tunafungua ushirika mpya wa teknolojia ya 5G na usalama mitandao.
Two, we are launching a new partnership on 5G technology and cybersecurity.
Kama nilivyoweka wazi kwa safari hii katika bara hili, naamini kuwa uvumbuzi na uelevu huo umechukua nafasi hapa barani na hivyo kuunda taswira ya dunia na itafaidisha dunia.
As I have been making clear on this trip to the continent, I believe that the innovation and ingenuity that is taking place here on the continent will shape the future of the world and will benefit the world.
Kwa Tanzania peke yake, asante kwa uongozi wako Rais na ushirika wa sekta binafsi.
In Tanzania alone, thanks to your leadership, Madam President, and partnership with the private sector, work is currently underway to build the first of its kind processing facility on the continent for minerals that go into electric vehicle batteries.
Kazi iliyopo sasa ni kujenga kwanza aina ya usindikaji kituo cha madini katika bara hili kitakachoingizwa kwenye umeme. Hii italeta nikeli ya kiwango cha betri Marekani na soko la dunia kwa ujumla mapema ifikapo mwaka 2026.
This will deliver battery-grade nickel to the United States and global markets as soon as 2026.
Mradi huu ni muhimu na mfano wa uanzilishi ukitumia uvumbuzi na utoaji mdogo wa teknolojia na viwango vya juu vya kazi.
This project is an important and pioneering model using innovative and low-emission technology and high labor standards.
Kimuhimu, malighafi ya madini itasindikwa Tanzania na Watanzania wenyewe. Itasaidia kushughulika na mabadiliko ya tabia ya nchi, kujenga ustahimilivu wa mnyororo wa usambazaji katika dunia na kujenga viwanda vipya na kazi.
Importantly, raw minerals will soon be processed in Tanzania by Tanzanians. It will help address the climate crisis, build resilient global supply chains, and create new industries and jobs.
Kuna uwezo mkubwa wa ukuaji hapa. Hivyo uongozi wetu sasa unafanya kazi na washirika ili kubaini fursa nyingine muhimu za madini kutoka kwenye kanda ili zizalishwe katika nyenzo mpya.
There is so much potential for growth here. So our administration is now working with partners to identify additional opportunities for critical minerals from the region to be processed in this new facility.
Kwa upande wa usalama, na kushukuru wewe Tanzania kwa kuchangia amani na usalama katika kanda. Wewe na mimi tutajadili athari za vita vya Ukraine na Urusi katika usambazaji wa chakula na namna ya kuunga mkono Tanzania katika jitihada zake kuelekea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na ustahimilivu.
On the issue of security, I thank you for Tanzania's contribution to peace and security in the region. You and I will discuss the impacts of Russia's war in Ukraine on food supplies and how we can best support Tanzania's efforts toward climate adaptation and resilience.
Tutaonyesha pia umuhimu wa kazi uliyoifanya katika kuunga mkono wanawake Tanzania kama mwanamke kiongozi wa historia katika bara hili.
We will also highlight, and I will highlight, the important work that you have done to support the women in Tanzania as a historic female leader on the continent.
Kama nilivyosema mara nyingi, wanawake wote duniani pote wanatakiwa kuwajibika ipasavyo kiuchumi, kisiasa na maisha ya kijamii, na wanatakiwa kuwajibika ipasavyo kwa usawa, ikiwemo wajibu wa uongozi.
As I have said many times, women around the world must be able to fully participate in economic, political, and social life, and they must be able to participate equally, including in leadership roles.
Unapoinua hadhi ya kiuchumi ya wanawake, unakuwa umeinua hadhi ya uchumi wa familia, jamii na jamii yote inanufaika.
Na jana nilijivunia kutangaza zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani katika sekta ya umma na binafsi kwa kuunga mkono uwezeshaji wa wanawake katika bara.
When you lift up the economic status of women, you lift up the economic status of families, of communities, and all of society benefits. And yesterday I was proud to announce more than $1 billion in public and private sector commitments to support the empowerment of women on the continent.
Na mwisho ni kupongeza serikali ya Tanzania kwa kuweka wazi katika virusi vya Marburg. Ushirikiano na taarifa mnazoshirikiana na washirika kimataifa limekuwa ni swala muhimu katika kuzuia ueneaji wa virusi hivi.
My last point is to commend the Tanzanian government for its transparent response to the Marburg virus.
Serikali zetu zitaendelea kushirikiana kwa karibu na kufanya kazi pamoja kujenga karne nyingi za ushirikiano katika masuala ya afya ya umma.
Your continued coordination and information sharing with international partners has been critical to contain the spread of the virus. Our governments remain in close contact, and our work together builds on decades of collaboration on public health issues.
Kupitia msaada wa USAID tunapanga kutoa kiasi kingine cha dola bilioni 1.3 za Kimarekani kuunga mkono jitihada, na tumetoa zana kinga nyingi ili kusaidia Watanzania walio katika wajibu.
Through USAID, we plan to provide another $1.3 million to support your response efforts, and we are providing personal protective equipment to help Tanzanian responders.
Yote kwa yote, mambo haya, Mheshimiwa Rais, uongozi wetu unaangalia mbele kufanya kazi na wewe na kuendelea kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na Tanzania.
On all of these issues, Madam President, our administration looks forward to working with you and to continuing to strengthen the relationship between the United States and Tanzania.
Na ninakushukuru wewe kwa kunikaribisha tena.
And I thank you for the warm welcome again.
Asante.
Thank you.
Asante. Asante.
Thank you.
Ni dhahiri hotuba hii ya makamu wa rais wa Marekani kama itatekelezwa kwa vitendo bila ya uwepo wa masharti yoyote ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kuwa na lengo la kuharibu mustakabali wa taifa letu, basi maendeleo ya uhakika yatakuwepo. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.
Kushukuru Rais wetu, mama yetu, haki ya kupokea kwa uliyoyatenda, pongezi uzipokee. Kushukuru ni vyema unapotendewa mema, nasi leo tunakuja. Kushukuru, kushukuru Rais wetu, mama yetu, haki ya kupokea kwa uliyoyatenda, pongezi.